Au unaweza ukasema haja ya mtu mwema ni kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kwa jioni hii ya leo tena tunaenda kurudisha utukufu kwa Bwana, maana damu yake imetufanya sisi tukawa hai. Maana damu yake Bwana imetufanya sisi tukawa washindi. Haleluya. Ungemchapia Bwana makofi tena ya shangwe. Ungemwongezea Bwana makofi ya shangwe, kwa sababu dhamana yake ndiyo imekufanya wewe ukae hai. Mauti yake Bwana imekufanya ukawa mzima. Mauti yake Bwana imeleta dhamana ya dhambi zako. Mauti yake Bwana imeleta ushindi juu yako. Haleluya.
Amen.
Sijaona watu ambao wana shauku ya kuona utukufu wa Mungu ukiwahudumia mahali hapa. Sijaona ile nguvu ya watu ambao wanaamini kwamba damu yake Bwana ndiyo iliyonena mema mpaka ukawa mzima. Sijaona watu wanaoamini kwamba kazi ya msalaba imebeba dhamana ya dhambi zake. Sijaona mtu ambaye anasema kazi ya msalaba imeleta ushindi kwake. Sijaona watu wanaoonyesha ushindi juu ya hilo. Ungejua thamani ya Mungu aliye hai, ungejua thamani ya mtoto wake Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ungekuwa na ushindi na kumtegemea peke yake ambaye ametupa sisi kibali na neema tukaitwa watumishi wake. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamana ya maisha ya kwetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Twende taratibu bila jasho namna hii.